Ulikuwa hujui kuwa Kim Jong Il, baba yake na kiongozi wa sasa wa Korea Kaskazini Kim Jong Un kiduku, hajazikwa? Wacha nikufahamishe. Unachokiona hapa chini ni mwili wa baba yake kiongozi wa sasa wa Korea Kaskazini Kim Jong Un. Mwili huo umehifadhiwa mjini Pyongyang kwenye jumba la makumbusho ya taifa. Kiongozi huyo alizaliwa tarehe 16 mwezi wa pili mwaka 1941. Kim Jong Il alikuwa mwanasiasa wa Korea Kaskazini. Aliwahi kuwa kiongozi mkuu wa pili wa Korea Kaskazini kutoka mwaka 1994 hadi 2011. Aliongoza Korea Kaskazini baada ya kifo cha baba yake Kim Il Sung, ambaye ndiyo kiongozi mkuu wa kwanza wa Korea Kaskazini na ndiyo baba wa taifa hilo. Aliongoza hadi kifo chake mwenyewe mnamo mwaka 2011. Kwa upande wa maisha yake, mnamo miaka ya 1994 Kim Jong Il alikuwa mrithi dhahiri wa uongozi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Watu wa Korea DPRK, na alichukua nafasi muhimu katika chama na vyombo vya jeshi. Kim alimpokea baba yake na mwanzilishi wa DPRK Kim Il Sung kufuatia kifo cha mzee Kim Il Sung mnamo mwaka 1994. Kim Jong Il alikuwa katibu mkuu wa chama cha wafanyakazi wa Korea WPK Presidium, mwenyekiti wa tume ya kitaifa ya ulinzi NDC Korea Kaskazini na kamanda mkuu wa jeshi la watu wa Kikorea KPA, jeshi la nne kwa ukubwa ulimwenguni. Kim Jong Il alitawala kwa udikteta na ukandamizwaji kwa raia wa Korea Kaskazini. Alikuwa kiongozi mkuu wakati wa janga la kiuchumi, wakati wa kufutwa kwa Umoja wa Kisovieti ambao ulitegemea sana biashara katika chakula na vifaa vingine ambavyo vilileta njaa. Kim Jong Il aliimarisha jukumu la kijeshi na sera zake za Songun, kwanza jeshi na kufanya jeshi kuwa mratibu mkuu wa asasi za kiraia. Utawala wa Kim Jong Il uliona pia mabadiliko madhubuti ya kiuchumi pamoja na ufunguzi wa hifadhi ya viwanda ya Kaesong mnamo mwaka 2003. Mnamo Aprili 2009, katiba ya Korea Kaskazini ilirekebishwa ili kumrejelea yeye na waliomfuata kama kiongozi mkuu wa DPRK. Jina la kawaida la upendeleo alilopewa Kim Jong Il lilikuwa kiongozi mpendwa, ili kumtofautisha na baba yake Kim Il Sung, kiongozi mkuu. Mnamo 19 Disemba 2011, serikali ya Korea Kaskazini ilitangaza kwamba amekufa siku mbili mapema. Baadaye mtoto wake wa mwisho Kim Jong Un alipandishwa cheo cha juu katika WPK tawala akafaulu. Kim Jong Il alikuwa na watoto watano na huyu Kim Jong Un kiduku ni mtoto wake wa mwisho. Kim Jong Un aliteuliwa kuwa katibu mkuu wa milele wa WPK na mwenyekiti wa milele wa tume ya ulinzi ya kitaifa na ndiye kiongozi mkuu wa sasa. Kim Jong Il alifariki kwa mshtuko wa moyo akiwa ndani ya treni tarehe 19 mwezi wa 12 mwaka 2011. Baada ya kufariki, mwili wake ulichomwa sindano maalum ya kuzuia kuoza na kuhifadhiwa kwenye jumba la makumbusho mjini Pyongyang, makao makuu ya Korea Kaskazini. Mwili huo kwa sasa hutumika kama sehemu ya utalii. Watu mbalimbali huenda Korea Kaskazini kuuona mwili huo kwa kulipa pesa. Kabla ya kuhifadhiwa, mwili huo ulitembezwa kwenye mitaa yote ya mji wa Pyongyang. Korea Kaskazini ndiyo nchi inayoongoza kwa kuwa na sheria kali duniani. Mwisho. Imeandaliwa na wababe wa kivita na historia ya dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.